Hiyo ni ya kwanza. Alhadithu thani vile vile an Abi Huraira, hivyo hivyo, lakini hii iko katika Muslim. Hii ya kwanza ilikuwa katika Sunan ya Abi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna, hii ya pili, si katika sisi, man tashabbaha bin nisai min arrijali wala man tashabbaha birrijali min annisai, si katika sisi yule atakayejifananisha na wanawake filhali yeye ni mwanamume. Si katika sisi mwanamume mwenye kujifananisha na wanawake, na kadhalika mwanamke mwenye kujifananisha na nani? Na mwanamume, si katika sisi. Allah tabaraka wa taala yakhluqu ma yashau wa yakhtar, ametuumba na anavyotaka yeye, akatuchagua mimi na wewe ni katika rijali, katika wanaume, na kaumba mama zetu na akhawat na watoto wetu wa kike banat, akawaumba akachagua wao ni wanawake. Alafu tukatae jinsia zetu vijana, kwa sababu ya kuadapt mambo ya magharibi, na sisi tunataka tuwe hivyo hivyo. Mwanamume hataki kuwa ni mwanamume leo, ataka kuwa ni mwanamke, atembea kama vile wanavyotembea wanawake, azungumza sauti kama ya mwanamke, ataka kuvaa kama mwanamke na vipuli. Akija pia hutatiza watu, akitokezea ni mume ni mke, hatari. Laisa minna, si katika sisi. Na nyinyi mwajua hatuwezi heshima yetu mbele ya watu tunavyoheshimu majina mnayojua waitwa kina nani. Nyinyi mwajua majina hayo, heshima yetu hata haitupi mbele ya mashaikh zetu na wazee wetu. Waitwaje katika mitaa yetu hii wale wanaume vijana wa Kiislamu wanaojifananisha na wanawake? Si mtu apita huwa anti fulani, anti Muhammad, astaghfirullah alazim, anti Faisal, astaghfirullah alazim, anti Hasan. Kaifa Hasan yakunu anti? Kaif? Mtume saa salam asema laisa min. Na vile vile akhawat na watoto wetu, juu ya kuwa ulimwengu wabadilika na social media inaleta kila aina ya kila kitu, lakini tuweni macho na tuchague yenye kutusaidia. Ni silahun dhu haddain, vyombo vya habari hivi na social media kwa jumla ni silaha yenye makali pande mbili. Leo watoto wetu wa kike subhanallah, wengine wataka kufanana na wanaume kabisa. Na ndani ya Mombasa kuna baadhi ya sehemu zinaitwa sehemu za gym. Sijui kwa nini walichagua gym peke yake, hawakuchagua swali. Gym ni mahala pa kwenda kubeba nini? Vyuma. Subhanallah, leo ukienda na wasichana nao wamekwenda kubeba vyuma, wana misuli na wana muscles na wana kila kitu, na amekaa ambaye ni babu za waferi, na yeye atakwenda kufanya kitu gani? Maumbile yale si maumbile ya kike, lakini wana lazima wafanye mambo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna. Kadhalik katika hadhara ambayo tunaishi leo, watoto wetu wa kike, ndugu zangu, ingawa kina mama ndio wenye kuwasimamia na wenye kujua mambo ya ndani zaidi, lakini na wazee tunataka tuuliza hawa kina mama na mengine tuyaona moja kwa moja. Kaif mtoto wa kike leo avae suruali inaitwa jeans ya kiume, jeans ya kiume na anavaa, subhanallah. Alafu sisi tuangalie, haina neno, ameweka buibui juu, lakini ukiangalia baadaye ile heshima inapungua. Hata mtu akaonyesha kuwa binti yako huyu hutaki aonyeshe. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti ametoka katika maadili ya kisawasawa, anataka kuelekea katika maadili ya kiume na kadhalika. Kuna majina ambayo mnawaita mabinti kama hao. Kwa hivyo hawa wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna. Kadhalik ikiwa kuna hijabu kwa kina dada na watoto wetu majumbani, wakitoka wawe na hijabu, wamejisitiri vile vile. Hata nyumbani wanakuwa free Lakini pia watoto wetu wa kike tuwafundishe na dada zetu, ile freedom haiendi ika extend ikaenda mpaka hapo leo watoto wanapoelekea, kwa sababu mtoto ashakuwa ni baligha. Tamaduni za Kiislamu hata za wazee wetu waliotangulia, walilahi alhamdu, heshima waliokuwa nayo, mtoto wa kike ashakuwa baligha, pia kuna namna anayotakiwa avae mbele ya babake. Hatusemi avae niqab na jalbab na soksi na nini, la, lakini aonekane kichwa, shingo, mikono, miguu, lakini pia asije mpaka akavaa namna ya kukosa adabu mbele ya wazazi kwa kusema kwani si babangu, mbele ya kaka zake, ikhwanuha au ikhwatuha, mbele ya maikhwa zake amvaa nguo ambazo si za heshima. La, pia Uislamu haukubali. Ndio alhamdulillah, katika fiqh ya Kiislamu yetu hii, hata madhhabu yetu ya Imamu Shafi'i ambayo iko Afrika Mashariki na sehemu nyingi, ukisoma vitabu vya fiqh vya leo pia alhamdulillah, hayo masala hawaachi kuyazungumza kabisa, hawaachi kuzungumza, kama alfiqhu almanhaji. Huyu ni mwanafunzi wa ni mwanachuoni katika madhhabu Imamu Shafi. Vitabu vya kisasa wanakuambia watoto wa kike wakiwa nyumbani mbele za wazazi wanatakiwa wavae mavazi ya heshima, waonekane miguu tu, naonekane na kichwa na shingo na mikono sawa sawa, lakini isiwe mtoto kama yule nguo alizozivaa babake akimwangalia, astaghfirullah alazim, na anashinda kumwambia, na mama pia anashinda kumwangalia, kumwambia la, kwa sababu ikiwa hawezi kukuonea haya wewe mzazi leo, kesho vipi atamuonea mtu mwingine haya akiwa katika ardhul ghurba, ardhi ya ugenini. Wanazuoni wanasema wa saikolojia kwamba mtu anapokuwa katika ardhul ghurba yaqillu hayauhu wa yaqillu hayauha, haya yake inapungua, awe mwanamume awe mwanamke, kwa sababu akiangalia hivi anasema hakuna anayenijua, hakuna mtu wangu, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna ami. Limadha? Liannahu fi ardhi alghurba. Lakini akiwa yuko nyumbani anajua, anakuwa na haya kawaida, anasema mimi nikifanya hivi watasema angalia mtoto fulani ashaanza kukosa adabu mtaani, lakini akitoka nje basi hakuna ambaye atamjali. Kwa hivyo tunaanzia nyumbani kwanza, ile haya inayotakiwa kwa watoto wetu wa kike, ili wakitoka nje itakuwa ni rahisi. And charity begins at home. Uungwana huanza nyumbani jamani. Matatizo mengi haya ni kwa sababu ya majumba, saa nyingine tunaacha na tunazembea katika majukumu yetu. Kwa hivyo hii ni grupu ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man tashabbaha binnisai min arrijali wa man tashabbaha birrijali min an-nisa.